Ni kazi. Kama ndoa ni kazi, inahitaji watu wawili wanaoweza kuwajibika kwenye hiyo kazi. I'm sorry to say kwamba ndoa is not an entertainment. Sio burudani. Huko wengine wanasema sasa inakuwaje? Hata waliooa wanaelewa ndoa sio burudani. Ndoa ni kazi, responsibilities. Sababu zote zile nyingine tulisoma kwenye counseling zilizowasababisha leo mmekutana, mara macho, pua, masikio. Baada ya wiki, baada ya miezi, utaanza kuona pua ya mwenzako ni kama ya Mjerumani, lakini wakati huu ulikuwa unaiona kama ya Mfilipino. Ukiangalia pua akichezesha chezesha hivi, unasema, unatetemeka, unajisikia vibration. Lakini baada ya miezi utaona kumbe analipua likubwa hivi, na hata utamwambia hili pua lako mbona kwa sababu ya kwanza ya mtu kuingia kwenye ndoa, I'm sorry to say this, sio kile alichovutiwa nacho, ni jukumu aliloliona kwamba anaenda kulifanya. Kwa hiyo ndoa ni kazi. Mungu alimpa mwanaume kazi na hata mwanamke alipewa kazi. Be careful Mungu anapofanya chochote kwenye Biblia. Alipomuumba mwanadamu siku ya sita, amen, akampa assignment, kazi ya kufanya. Na mwanamke alipotoka ubavuni, alitoka kwa sababu kulikuwa na kazi ya kufanya. Kwa hakuna mwanamke ambaye hana kazi ya kufanya, kama ambavyo hakuna mwanaume ambaye hana kazi ya nini? Ya kufanya. Mtu mmoja aseme amina kama ananielewa. So that is fact number one. Ili mpate kuburudika, inategemeana sana na aina ya kazi mtakayoifanya kwenye ndoa yenu. So burudani ni matokeo, ni reward ya kile ulichokifanya kwenye ndoa. Kwa tutatoka hapo tukisha kula ubwabwa, watu wakisha tupigia vigelegele wote, mama Caleb atarudi huko Kisongo. Si mmesema Kisongo? Atarudi huko. Bwana Isaac anarudi, anakuacha. Umesikia anasema naamini Caleb. Umesikia? Ogopa sana makaka hawa. Kaka anasema naamini kakaangu Caleb ata yani kashapiga na usia kabisa ule ambao ulitakiwa utolewe kwenye ukumbi. Wamemtuma. Wanajua kuna kazi unatakiwa uifanye. Zamani kule kidogo ukiwa unataka kuoa, wazee wa kanisa walikuwa wanatumwa kuja kuhakikisha kwamba kijana ana kitanda, ana stuli angalau, si ndio mchungaji? Angalau na kitanda kule. Kuna wazee wengine watata, tunatafuta mzee bonge hivi. Anakuja anafanya mazoezi ya kujirusha kwenye kitanda. Yaani tu. Sasa kijana hapo sasa unaweza kuoa. Walikuwa na ajenda yao nzuri. Hatuna shida nayo. Lakini ndoa ni zaidi ya kitanda, ni kazi, of which natamani leo tuijue kazi iliyopo humo ndani. Jameni, amina. Amina kubwa. Hata na wewe uliyeko huko mwenye ndoa pia na wewe unisikilize. So that is fact number one.
Niendelee na fact number 2. Kwa hiyo ndoa ni watu wazima, sio wavulana na wasichana. No. Ni mwanaume mmoja na mwanamke mmoja. Tuko sawa jamani? Tunaamini nyie ni mwanaume mmoja na mwanamke mmoja mliotukusanyisha hapa. You are not boys and girls. Boys wote wanawaza celebration. Ndoa yangu mimi yani nataka iwe hivi. Nataka ikae hivi. Yani siku ya ndoa natamani siku ya ndoa, yani sijui kama unanielewa. Mpambe wangu sijui kama unanielewa. Yani nataka siku ya ndoa lile gari ninalopanda liwe la wazi, umenielewa? Alafu nikisimama hivi napunga mkono, yani Kibaha yote hii inaelewa kwamba jamaa ameoa, umenielewa? Mtu aliyekomaa anaweza kufafanua mambo na akayaweka katika utekelezaji sahihi. Kwa hiyo hatutegemei hapa leo mimi nafungisha ndoa ya boys. Kwa sitegemei baada ya siku ngapi mnakuja tena mchungaji, huyu mwenzangu ni kama hatujaelewana. Kafanye kazi. Kazi yenyewe ni kuelewana. Umenielewa bana? Kazi yenyewe kubwa ni kuelewana. Mkielewana mmefaulu. Mkifaulu mnakula bata, mnasema siku hizi. Ila mkianza kula bata mjaelewana, mnachomana na visu. Si ni bora tuseme ukweli au mnasemaje? Hapo si ni sawa jamani? Wengine kule wanasikiliza wanasema kumbe hii, kumbe ile. Maana tuambie watu ukweli. Kazi mnayoenda kuifanya as matured ones ni kuelewana. Hiyo kazi ni ngumu kuliko kazi zingine zozote. Hata mzee pale hajakusimulia tu, ila kuna kazi pale wanaendelea kuifanya ya kuelewana mpaka leo. Wamekuja na wataona wajukuu, si ndio bwana mzee? Bado mnaelewana, si ndio? Kuelewana hakutaisha. Kwa nini? Kwa sababu ni majitu mawili tofauti yaliyozaliwa sehemu mbili tofauti, yenye hulka tofauti, yanayokuja yakae pamoja. Haya madude mawili unayawekaje pamoja haya bila kuelewana? Huyu kwao walikuwa wao wanakula viazi asubuhi. Kafundishwa mwenzangu kula haraka, manake familia zetu tunatofautiana tulikotoka. Wengine mnaita kukaa mezani, Familia hizi za siku hizi mnakaa mezani. You, mnamwita na mwanao. John, come, come, time for food. Okay? Dinner now. Okay. Mommy, I don't want to eat. Mommy, mommy. Oh, I don't like food. Oh, oh, oh. Si wengine tuliotoka kule. Ngoma unaiangalia hiyo inakuja hiyo. Ile ndio inakuja. Yaani ni kama uwanja wa vita. Ni kwamba nakadiria macho yangu lazima ya balance ile sinia linaenda kuwekwa mtaa upi. Halafu niwe na nafasi ya kupenya. Halafu mikono sio unavaa kama hivi. Yaani unatakiwa ukunje kidogo, tuko sawa? Na ikiwezekana kifua wazi kina ususaji, kinakuwa ni kizuri zaidi. Halafu unaangalia awe dakika mbili hamna kitu kwenye sinia mzee. Sasa huyu mtu ni mwanajeshi, sio bwana Caleb, lakini ni mwanajeshi. Kwao ilikuwa sinia likiwekwa dakika mbili sahani nyeupe. Windows wa watu wanafanya kumwimbia toto chakula, toto chakula. Oh. Sasa amekutana na mjeshi. Hawa ni watu wawili wamependana hawajapendana, lakini wamekutana na mjeshi. Mjeshi anapiga matukio ya hatari, asema baby, tununue chips. Wewe chukua sahani moja tunatutosha leo.
Kakudanganya. Mwambie tunaomba tuteki na away. Manake nikajisawazishe nyumbani nikifika. Maana jamaa unashangaa ukisikia tunawahi, tunawahi. Anakwenda kweli anakula kimoja kimoja, maana atakuwa amefundishwa, you know, you don't take too much, unajua table manners na nini, kimoja kimoja, lakini speed ya kile kimoja ni kama amepiga vitano kwa mkupuo mmoja. Sasa huyu amekuja na yeye anatakiwa kueleweka. Usije hapa kanisani, Mungu mbadilishe matonge anayoyapiga baba, yale matonge baba. Je, tukipata watoto hawa watoto si watakondeana baba? Oh, baba mbadilishe. Habadiliki. And let me tell you the truth, maombi yako hayambadilishi mtu. Naomba unisikilize vizuri. Hapo wana maombi wanasema sasa ndo nini sasa? Poleni. Mbadilishe, mbadilishe baba. Oh, angalia, angalia anavyofanya, mbadilishe. Sikiliza, maombi yanatakiwa yakubadilishe wewe kwanza. Ukibadilika wewe na yule anaweza akabadilika. Sababu hajabadilika ni kwa sababu na wewe hujabadilika. Kwa ni majitu mawili yanaombeana kwa siri. Baba mtengeneze. Hivi baba, mbinguni unasema neno lako. Huyu baba huko anasema, yule anasema baba zile nguvu hatutaziweza. Baba angalia anavyofanya, ananitia aibu hata mbele ya wageni. Baba, alafu yule anaenda kwenye maombi, baba mbinguni havitaingia vilivyo vinyonge. Oh baba, mtie nguvu Winrose, mtie nguvu. Awe shujaa wa imani. Maana hivi vita vinahitaji wapiganaji. Kumbe jamaa linajiona nilipiganaji. Tutamaliza hapo. Mungu amjibu nani sasa? Hamna wa kujibu. Mungu anataka muelewane. And that is the major assignment mnayoenda kuishi sasa. Yaani kuanzia kesho, yule Caleb uliyekuwa unamuona anakuambia, "Hey baby, umekula?" Si ulikuwa unaulizwa wewe umekula? Saa nyingine, si ndio? Unauliza, "Baby, umekula?" Au wewe unamuuliza, "Umekula?" Amini amini nakwambia saa inakuja hutaulizwa hilo swali. Na hata ukijibaraguza, ukijipitisha kwamba atauliza nimekula au vipi, hata kuuliza. Ukijichanganya nakwambia we jitu zima, alafu tukwambie kula, kana kwamba hujui kwamba utatakiwa, utakufa. Kufa, shauri yako, kufa, kufa. Kwa nini? Kwa sababu inataka kuelewana. Mtu mmoja aseme amina kubwa. That is fact number 2. Na fact 15, sijui ni wape ngapi. Si ndio bwana Melkizedek? Unanipata? Wewe si bado unapambana na kazi? Na ndio maana sisi manabii wa siku hizi hatuhangaiki sana. Tukisimama kuna ndoa zinapitia kwenye changamoto. Yaani zipo, yaani hata hapa zipo, yaani wala sio la kuuliza. Yaani ndoa ni migogoro. Yaani hiyo iko wazi. Utakuwa tu mjinga unahangaika. Ndio, ndio. Umepigwa makofi, si ndio? Kamwelewe mwenzio ili usikungutwe tena makofi. Unatoka kwenye maombi unaenda kuchezea kingine. Tuelewane. Hawajaitikia vizuri. Tuelewane. That is marriage. Hizi za kila siku, baby, leo tutoke out. Ndoa za siku za kwenye video hizi, za kwenye runinga hizi. Sasa alafu unataka kila njia mmeshikana mikono, alafu kila njia mnaambiana, oh, baby I love you. Kutoka hapa Kibaha mpaka Mlimani City, baby I love you. Baby I love you. Baby I love you. Hakuna, kuna njiani unaambia we mshamba nini toka, alafu kelele nitakupiga makofi. Mama unakuelekea kubaya. Lakini tuko pamoja, sema amina. Unaenda, mama afu punguza sauti. Unaongea sana wewe. Wewe mwanamke si ukoje? Lakini ni mume na mke, sema amina. Tuelewane.
That's why ndoa inahitaji watu waliokomaa. Watu waliokomaa. Kama umekaa na mume wako, muulize umekomaa, au mkeo umekomaa? Majibu mnayo nyi wenyewe. Hiyo neno man linamaanisha responsibility. Nafsi yeyote yenye uwezo wa kufanya jambo lile ambalo limetoka kwa Mungu, sio lililotoka sehemu nyingine yoyote. Tuko sawa? Huyu ndio yule aliyepuliziwa pumzi ya uhai akawa nafsi hai. Tuko sawa? Mungu anasema na tumfanye man, na tumfanye mtu kwa sura yetu, ili akafanye nini? Akatawale. You see, hili neno linakuja na responsibility. Na ndio maana kabla hujaitwa man tunakuita boy. Mlisoma boys, kuja hapa. Boys, church, si ndio? Hawawaiti men, come here, men, all men, men come here. Boys ni mtu ambaye ana depend kwa man kwa sababu hana responsibilities. Lakini man anapokuwepo anakuja na responsibility. Let us make a man, na tumfanye mtu kwa sura ili akatawale. Yani anakuja na responsibility. Alafu anakuja anasema it's not good for a man, sio vizuri mwana huyu mtu. Tuko sawa? Huyu mtu, Biblia ya Kiswahili inatafsiri mwanaume. Sio vyema huyu mtu, this man, awe peke yake. Maana yake nini? Ninatakiwa nimfanyie mtu anayemfanania, another man. Na ndio maana kuna neno woman. Yeah. Andika haraka. Ukiweka slash kwenye WO pale utaona kuna mtu mwingine. Huyu ana tumbo la kuzalishia. Ana tumbo la nini? Hiyo ndio wo, hiyo wo unayoiona. Sawa? Sawa, Kiswahili bwana kimetunyima alama, maana Kiswahili kiko kushoto. Mwanamume, mwanamke, yani haviendani kabisa. Lakini huyu ni mwana, huyu ni mtu, ni mwanadamu. Na huyu naye ni nani? Lakini huyu wa pili, huyu anaitwa woman, yeye ana tumbo linalobeba production, linalobeba uzalishaji. Sasa Mungu anaposema si vyema mtu huyu awe peke yake, manake a man ana source ya production, ana chanzo cha kuzalisha, lakini hakuna sehemu ya kuzalishia. Mwanaume hana sehemu ya kuzalishia. Huku ni mgongo, huku ni minyoo imekaa, nani zaidi, kitambi kinakuja, hamna sehemu ya kuzalishia. So Mungu anatengeneza the wall ambayo itakuwa na kazi ya kubeba uzalishaji, itaenda ikachakate, halafu vitu vitokee kama matokeo. Na hiyo ndio kazi aliyopewa mwanamke kuja kuassist. Ana assist nini? Sio kufua watu. Niendelee? Mbona amina zimepungua? Haji kufua, haji kuosha vyombo, haji kufanyaje? Kukupikia. Kama hizo ndio sababu, hata wewe kabla hujaoa ulikuwa uoshi vyombo, japo masufuria yalikuwa na maukoko wa siku 5, lakini ni wewe, si sufuria zako, na ulikuwa uzisugui, unapikia tena umomo. Kwani tulikuwa tunakuona? Kwani ulikufa? Ulipata kipindupindu? Si uliishi? Kwa hiyo kuoshewa vyombo sio sababu. Kufua wewe huwezi, mikono yako ina ukurutu, ina nini, ina ukoma.
You can wash. So ukioa kwa sababu uoshewe vyombo, hiyo sio sababu. Ukioa kwa sababu huku pwani bwana, mnisamee, huku pwani tuna wazee wetu wa pwani. Tuna wazee wetu wa pwani, wao wanakaa wanakunja nne tu. Cheza draft asubuhi mpaka jioni. Nyumbani hawajui watoto wanakula nini, wanakuja afu akifika jioni na wana vitambi, nakwambia wana vitambi. Kwa sababu wanakula hawana mazoezi. Hawana mazoezi, alafu wanaenda kucheza kwenye draft pale. T T T T T T T T. Kuanzia asubuhi wanabishana Manchester na Arsenal. O, mara Croatia inachukua tunavyoona, au Morocco karibia inachukua. Morocco inatuwakilisha vizuri Afrika. Yaani hiyo ndio kazi yao asubuhi. Hata mimi nimetoka kujadili jana, lakini ndio maneno nilionayo. Lakini sasa sinahubiri. Wanajadili vitu ambavyo the illicit production, havileti uzalishaji. Watu wa pwani wanarudi nyumbani hawajui anapewa jukumu ya kuzalisha. Ili tukipate tunachokitawala lazima kizalishwe. Sijui kama naongea na watu asubuhi ya leo. Ili tukipate cha kutawala lazima kizae, lazima kizaliwe. You cannot say this is my diary kama hii diary haikuweko. Sijui mnanielewa. Lazima watokee watu watakaoenda kuprinti hizi alafu wawapatie ujidai na wewe I have my diary. Tuko sawa? So ndicho Mungu alichofanya. Huyu mwanadamu mwanaume sasa pale man ana sura na mfano wa Mungu wa kufanya nini? Wa kutawala, lakini hana cha kutawala. Na ndio maana alichokuwa anapewa kutawala, you need to understand this. Ndio maana alichopewa cha kwanza kutawala ni nini? Sema samaki. Sema vizuri. Alafu ng'ombe, mbuzi, bata, vipepeo, nini? Vyote hivyo alipewa, panya, paka, mende, si zote mnatawala nyumbani kwenu, mnazo zinapishana. Tuko sawa? Alipewa kutawala vitu. Tuko sawa? Kwa sababu wakati agizo linatoka, huyu wo hakuwepo. Hakuwepo. Nasema hivi, hakuwepo. Na ndio maana wewe kazi yako ni kuchimba mabwawa ya samaki, endelea. Tuko sawa? Usiitikie amina. Chimba, fuga, endelea, lima, endelea, sijui kafanyeje, endelea. That's part one. Lakini mwanamke anapokuja kuna kitu cha ziada ambacho anakileta. Hicho kitu kinaitwa production. Na ana produce nini? Sio watoto, na wala sio kufyatua matofali, na wala produce sijui samaki. No, kuna kitu ana produce. Kile anacho produce ni nguvu ndani yako wewe ya kufanya wewe usimame sawasawa na kusudi la Mungu. Sijui kama nimeongea na watu hapa. Sijui kama nimeongea na watu hapa. Ndio maana ya neno helpmate. Bwana harusi, tutalifuatisha maneno haya kama kiapo kwako kwa huyo. Naomba uyasikilize vizuri, sababu utatakiwa uwe unamkumbusha mara kwa mara. Sema mimi, unaweka jina lako.
Mimi Caleb Samuel
Ninakuchukua wewe kuwa mke wangu, unamtaja, nakuchukua wewe Winrose nani nani kuwa mke wangu halali wa ndoa,
ninakuchukua wewe Winrose kuwa mke wangu halali wa ndoa
na kuishi nawe tangu sasa na kuendelea,
na kuishi nawe tangu sasa na kuendelea,
katika hali zote za maisha,
katika hali zote za maisha,
katika mema na katika mabaya,
katika mema na katika mabaya,
katika utajiri na katika umaskini,
katika utajiri na katika umaskini,
katika ugonjwa na katika afya pia.
katika ugonjwa na katika afya.
Nitakupenda, nitakutunza muda wote tutakapokuwa hai.
Nitakupenda, nitakutunza muda wote tutakapokuwa hai.
Daima nitakupenda kama Kristo alivyolipenda kanisa.
Daima nitakupenda kama Kristo alivyolipenda kanisa.
Hivyo ninakuahidi uaminifu wangu.
Hivyo ninakuahidi uaminifu wangu.
Haya, na wewe bibi harusi, mimi unataja jina lako,
Mimi Winrose Pallangyo
Ninakuchukua wewe kuwa mume wangu, namtaja jina lake,
Ninakuchukua Caleb Samuel kuwa mume wangu
wa halali wa ndoa, na kuishi nawe tangu sasa
wa halali wa ndoa na kuishi nawe tangu sasa na kuendelea
na kuendelea katika hali zote za maisha,
katika hali zote za maisha,
katika mema na katika mabaya,
katika mema na katika mabaya,
katika utajiri ama umaskini,
katika utajiri ama umaskini,
katika ugonjwa na katika afya.
katika ugonjwa na katika afya.
Nitakuheshimu na kukutii
Nitakuheshimu na kukutii
muda wote tutakapokuwa hai.
muda wote tutakapokuwa hai.
Daima nitakutii kama kanisa limtiivyo Kristo.
Daima nitakutii kama kanisa limtii Kristo.
Ninakuahidi uaminifu wangu.
Ninakuahidi uaminifu wangu.
Asante. Mnaweza mkaachiana mikono. Hivyo ni viapo. Mmeapa mbele ya Mungu, mmeapa mbele ya mashahidi hawa, lakini mmeapa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Una chochote cha kuonyesha uaminifu wako? Bwana Caleb ametuletea pete. Hii ni ishara, lakini sio ulinzi. Hii ni ishara. It's just a sign but not protection. Huu ndio upendo wa Mungu ulivyo. Unconditional love. Upendo usio na sababu. Hauna mwanzo wala mwisho. Naomba umgeukie binti, utainua mkono wako wa kushoto juu. Yes, uinue vizuri. Ehe, hivi. Uinue tena vizuri. Usiogope. Usiogope. Ndio hivyo. Ehe, usiogope. Caleb, sema maneno haya wakati unamvisha pete hiyo kidoleni. Unajua kidole gani? Nani kakufundisha? Jana wana Google hao. Kwa pete hii ninakuchukua wewe
Kwa pete hii na kuchukua wewe Winrose Isaac Pallangyo
kuwa mke wangu wa ndoa tangu sasa na kuendelea,
kuwa mke wako na kuendelea,
na ninakuahidi uaminifu wangu.
na ninakuahidi uaminifu wangu.
Sasa naomba umvishe pete taratibu kwenye hicho kidole, taratibu. Makofi zaidi na vigelegele. Safi kabisa kabisa. Hebu waonyeshe mabinti kule. Safi. Unajisikiaje? La. Wow, wow, wow. Hebu nione na wewe una uaminifu gani wa kumpatia huyo mwenzio. Wow. Mimi thank binti. Kwenye counseling niliwakufundisha no expectation. You choose to love. You don't feel to love. Unachagua kupenda na sio kujisikia. Kwa hiyo pete hii unayompa, manake unatuambia kwamba hakuna sababu yoyote ya kumnunia huyo bwana. Si umesikia tabasamu lako linatakiwa kila siku. Karibu. Haya. Haya. Na wewe nawe utakula kiapo hicho hicho. Kwa pete hii. Toa sauti, toa sauti. Caleb, inua mkono. Sio unataka umvishe tena nyingine. Inua vizuri mkono. Najua hujazoea, nyosha vidole. Yeah. Yes. Okay. Kwa pete hii ninakuchukua wewe
Kwa pete hii nakuchukua wewe Caleb Samuel Kutombo
kuwa mume wangu wa kunioa tangu sasa na kuendelea,
kuwa mume wangu tangu sasa na
Na binti, ongea vizuri wewe, maneno yanarekodiwa haya. Usije ukasema pale nilisema hoi hoi hoi, nilikuwa nanena kwa lugha. Toa sauti vizuri. Kuwa mume wangu wa kunioa tangu sasa na kuendelea,
Kuwa mume wangu wa kunioa tangu sasa na kuendelea,
na ninakuahidi uaminifu wangu.
na ninakuahidi uaminifu wangu.
Haya. Vishe pete kwenye kile kidole. Makofi tafadhali. Wow. Waonyeshe vijana wenzako kwamba poleni, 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 poleni. Huwa inatokea, huwa inatokea. Huwa inatokea namna hiyo. Safi sana. Amen, amen. Wow, wow. Sasa tutawaombea baraka, alafu tutakwenda kwenye zoezi la kusaini vyeti. Tuko sawa? Haya, tupige magoti sasa. Nikuombe babangu, na wewe ni mchungaji, unaweza kuja hapa tukawabariki hawa watoto. Mama, simama. Ila ni ishara ya unyenyekevu kwa Bwana kwamba hii ndio itakuwa kazi yenu kila itwapo leo. Mshike mkono, mshike mkono, mshike mkono. Usijali. Tusimame, mkutano wote tusimame, tuwatakie baraka za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sante kwa sababu ya nafasi hii nzuri na siku ya leo. Sante kwa kuwasaidia watoto wako hawa, Caleb pamoja na Winrose. Leo Bwana wamefika katika hatua hii yenye utukufu. Vile Bwana wamesema mbele zako na mbele ya ushahidi mkubwa, Baba, ninawaleta mbele zako kwa baraka zote za rohoni, kwa baraka zote za mwilini, wakafanikiwe watokapo na kuingia, wakaitwe heri katika jina la Yesu Kristo. Uzao wa tumbo lao ukabarikiwe, kazi za mikono yao zikabarikiwe. Kuanzia sasa wakaishi maisha yenye kukuishia wewe, wakaitwe heri waliobarikiwa. Magonjwa hayatapata nafasi kwenye maisha yao, umaskini hautawagusa kwenye maisha yao, katika jina la Yesu Kristo. Neema yako e Bwana na kibali chako kikawafunike.